Kwenye story na kunyapia yanayoendelea kuhusu Rich Mavoko na Mbosso Khan, inadaiwa kwamba Rich Mavoko bwana, baada ya kuboboja sana kwenye interview, alifanya exclusive interview pale East Africa Radio na Rich Msafi, the same pia akafanya interview pale EFM na kwenye moja na mbili. Inadaiwa kwamba Rich Mavoko kwa sasa anamlazimisha na anafosi kolabo baina ya yeye na Mbosso Khan. Ukiangalia kwenye mziki na game trending na airtime ya kimziki kwa sasa, Mbosso ameonekana kuwa na upepo mzuri sana, hivyo kitendo cha kumshirikisha kwenye ngoma na kweli kabisa akawa kwenye kolabo inaweza ikampush kidogo Rich Mavoko, japokuwa sasa za ndani unaambiwaje, Mbosso na yeye kwa ujanja anaingia na kutoka. Inaonekana kwamba pia Mbosso hajaridhia moja kwa moja kufanya kolabo na Rich Mavoko, na ukiangalia kwa mtu wa karibu ambaye kwa sasa Rich Mavoko anaweza akafanya naye kolabo, pengine unaambiwa kwamba alianza na Marioo. Marioo kama kawaida yake, yani afadhali na Mbosso lakini sio Marioo. Miongoni mwa wasanii pia ambao kidogo kuna changamoto kwa sasa kufanya naye kolabo ni Marioo Toto Badi, na mwisho wa siku naambia Marioo kaingia mitini na hakuna replies zozote ambazo ziliendelea baina ya Rich Mavoko na Marioo kufanya ngoma. Lakini kwa sasa Richard anafosi ngoma na kaka yetu Mbosso Khan ambaye sijajua kwa roho, upendo na maamuzi ya mtu, lakini moja kwa moja kwa tulizozipata Mbosso pia na yeye anaingia mitini, hawezi akafanya kolabo na Rich Mavoko. Ukiangalia mziki wa Rich Mavoko, brand alionayo kwa sasa imeshashuka, na pia unaambiwa za ndani kabisa kipindi wako Wasafi hakuna msanii ambaye alikuwa anadharau kupita kiasi kama Rich Mavoko. Nakumbuka moment nyingi sana ambazo Rich Mavoko alikuwa anazionyesha wakiwa kwenye behind the scene ya video ambazo alikuwa na shuti pale Wasafi. Alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anajiona kwamba yeye ndo top na hakuna msanii mwingine mkubwa zaidi ya yeye, lakini kumbe maisha yanabadilika, mpanda ngazi hushuka na maisha ni kama gwaride, wa kwanza na kuwa mwisho, wa mwisho na kuwa wa kwanza. Ndio leo hii ambayo tunaona Mbosso akawa mkubwa, Rich Mavoko akawa mdogo. Lakini kwa miaka ya nyuma ukirudisha remote na pia ukajaribu kuswitch maisha, ni kweli kabisa Rich Mavoko alikuwa ni msanii mkubwa kushinda Mbosso Khan. Kwa hiyo kwa haya yanayoendelea, Mbosso ana haki kabisa ya kumpuuzia na kulipa ubaya kwa ubaya kwa alichokifanya kaka yetu Rich Mavoko. Kwa hiyo sishangai kuona Marioo anamkatalia kufanya kolabo na hata Mbosso Khan akiwa na yeye anaingia mitini kama kawaida. Ila miongoni mwa kitu ambacho kwa sasa Rich Mavoko anahitaji attention kubwa sana ya kufanya kolabo na msanii ambaye tayari kwa sasa ana trending na ana mileage kwenye muziki wa Bongo Flava. E bana, tukutane kwenye upande wa comment. It's me Msanuaji kama Msanuaji, and this is how we do. Noma sana.